Mambo vipi mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya DarLiveTrends. Karibu sana katika channel yetu pendwa, na ili wewe wa kwanza kupata zile update zote zinazo trend za mastaa wote, unachotakiwa wewe bwana ni kitu kimoja tu, na kitu hicho bwana ni kusubscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification yetu ili wewe wa kwanza kupata zile update zote zinazo trend za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Lakini pia kumbuka ya kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache kidogo, siku zote unaambiwa kidogo share na wenzako. Na mimi ndio maana nikaamua hichi kidogo nilichokipata niweze kushare na nyie mafansi wangu, lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kupata zile update zote zinazoendelea katika mitandao yetu. Lakini pia bwana, leo nataka nikuletea habari inahusiana na yule msanii wetu kutoka pande hizi za Tanzania. Msanii huyu bwana anajulikana kwa jina la Diamond. Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana mambo mengi sana. Msanii wetu huyu bwana ni mtu ambaye anaifanya tasnia ya muziki inazidi kuwa juu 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 zaidi. Tunaona juzi kati hapa aliweza kumdondosha Koffi Olomide, ameweza kufanya naye ngoma kali sana inajulikana kwa jina la Wa. Yani yote hiyo ni kuifanya tasnia ya muziki inazidi kwenda mbele mbele zaidi. Lakini pia tukumbuke ya kwamba msanii huyo ni yule yule msanii ambaye aliweza kuzaa na msanii mwenzake kwa jina ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna kutoka pande zile za Uganda, ambaye mwanadada huyu kwa sasa hivi naye amejiingiza katika tasnia hii ya muziki, naye pia anaburudisha, lakini pia anaifanya Kenya inazidi kuwa juu zaidi, kwa sababu vita anavyovifanya kule pande zile za Kenya bwana si vitu vidogo. Na yeye mwanadada huyu ameamua kuwa na kazi ambayo itamfanya imletee heshima, lakini pia imuingizie kipato, na kazi hiyo bwana ameingia kivizuri, na ndio maana inaweza kumletea mafanikio mazuri. Lakini pia tukumbuke wawili hawa kwa sasa hivi kila mtu yuko kivyake, lakini licha ya kuwa kivyake tu, lakini tukumbuke wawili hawa bwana walikuwa ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, na mwisho wa siku pia waliweza kubahatika kupata mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Nasib Junior. Nasib Junior bwana ni mtoto ambaye waliweza kubahatika kupata kati ya Diamond na mwanadada Tanasha Donna. Lakini pia tukumbuke ya kwamba Diamond leo ameamua kufunguka na kusema ya kwamba anampenda sana mwanadada Tanasha Donna kuliko baby mama yake yoyote, na huyo ndiye mwanadada ama ndiye mwanamke ambaye anatamani awe kama mke wake halali, kwa sababu yeye na Tanasha Donna wanaendana sana, na ana haki ya kumpenda sana Tanasha Donna kwa sababu asilimia ya vitu vyao vingi sana vinaendana. Hayo ni maneno yake Diamond jamani, si maneno yangu wala si maneno ya mtu mwingine yoyote. Hivyo basi kama anavyosema Diamond ya kwamba yeye na Tanasha Donna wao ni wapenzi ambao siku zote hawatoweza ama hatoweza kumsahau, kwa sababu tunaona Diamond anaweza kumkubali sana Tanasha Donna kuliko baby mama yake yoyote ile yule ambaye aliwahi kuwa naye. Na siku zote Diamond anasema yeye ni mwanaume ambaye anamkubali sana ama anampenda sana Tanasha kutokana na baadhi ya sifa ambazo ameweza kuzisema kwamba mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye anajielewa, ni mwanadada ambaye ana heshima zake, ni mwanadada ambaye ana struggle, ni mwanadada ambaye hanaga skendo skendo. Hivyo basi sababu hizo ndo zinamfanya Diamond mpaka hivi leo anaweza kumkubali sana mwanadada Tanasha Donna kuliko baby mama yake wengine yoyote yule. Na maneno hayo bwana Diamond ameweza kufunguka na kusema kwamba bado ataendelea kumpenda Tanasha Donna kwa sababu ni mwanadada ambaye anajielewa sana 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 kuliko baby mama yake yoyote yule ambaye aliwahi kuwa naye, na bado hajakata tamaa kwa Tanasha Donna kwa sababu bado anampenda sana kutoka moyoni. Hivyo basi kama alivyosema mwanadada Tanasha Donna ya kwamba kwa sasa hivi hafikirii wala hawazi kurudi kwa Diamond, kwa sababu kwa sasa hivi ni mwanadada ambaye ana struggle sana kufanya muziki wake unaenda mbele zaidi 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 kuliko kitu kingine chochote. Lakini pia amesema sasa hivi ana struggle sana kutokana na mambo yake hadi pale atakapokaa sawa, japokuwa hajatuambia ya kwamba hatorudi ama atarudi kwa Diamond, lakini ameweza kusema ya kwamba kwa sasa hivi hawezi kutarajia chochote wala tusitarajie chochote sisi kama Tanasha Donna atadondoka leo ama kesho hapa TZ, yani kwa maana ya kwamba Ataweza kurudi kwa Diamond, lakini hajasema chochote ya kwamba hatorudi ama atarudi, bali amesema tusitarajie kwa hivi karibuni. Hivyo basi maneno hayo ya Tanasha Donna yanamfanya yeye sasa hivi aweze kuendelea na kufanya muziki wake uweze kuenda mbele mbele zaidi, azidi kupiga hatua zaidi kuliko hapa alipopiga hatua sasa hivi. Anasema safari yake ya muziki ndo kwanza amepiga hatua, bali hajafika, na ndio maana hawezi wala hatarajii kwa sasa hivi kurudi kwa Diamond. Hivyo basi kama alivyosema Diamond ya kwamba mwanadada Tanasha ndiye mwanadada ambaye kwa sasa hivi anampa tabu sana, anamwazisha sana kutokana na upendo ambao yupo nao juu yake. Na hivyo basi Diamond ameendelea kusema ya kwamba bado anazidi kuumia kutokana na mahusiano yake kuharibika kati yake yeye na Tanasha, kwa sababu Tanasha ni mwanadada ambaye ndiye mwanadada wa kwanza ambaye anaweza kumpenda kutoka moyoni mwake kuliko baby mama yake yoyote yule. Na anasema, anaendelea kusema kwamba ataendelea kumpenda Tanasha kwa sababu ana sababu zake special za kumfanya yeye anazidi kumpenda, na Tanasha anazidi sana kumuumiza Diamond, kwa sababu mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye ana sifa zake nyingi nyingi kibao ambazo kila mtu anazijua jamani. Japokuwa Diamond ameelezea zile chache, lakini sifa zake muhimu na hisi zipo moyoni mwake. Amesema ya kwamba mwanadada Tanasha ni mwanadada ambaye anajielewa, ni mwanadada ambaye ana hekima, ni mwanadada ambaye ana struggle, ni mwanadada ambaye hanaga skendo skendo. Hivyo basi hizo ndizo baadhi ambazo sababu ambazo zinamfanya Diamond na Tanasha Donna hawatoweza kutengana, na atazidi kumpenda zaidi na milele na milele. So kama alivyosema Diamond ya kwamba kutokuwa karibu na Naseeb Junior kwake kunamuumiza sana sana sana, kwa sababu anashindwa kusimama katika nafasi yake ya baba vizuri, kwa sababu ya kutokuwa karibu na mwanae ama kuwa mbali na mwanae, na sababu hizo zinasababishwa na mwanadada Tanasha kutokubali kurudi kwa Diamond, na mwisho wa siku humfanya yeye na mwanae kuwa mbali zaidi, na kitu hicho kinamuumiza sana Diamond kwa sababu anampenda sana mwanae, lakini haina jinsi na hana jinsi kukaa mbali na yeye, kwa sababu mama yake ndivyo anavyohitaji kwa sasa hivi, ya kwamba hahitaji kuwa na Diamond tena karibu, na hivyo pia hahitaji hata mwanae kuwa na Diamond, lakini vitu hivyo vinaweza kumuumiza sana Diamond na vinaweza kumkosesha amani. Na pia Diamond ameamua kufunguka na kusema ya kwamba kuwa karibu ama kutokuwa karibu na mwanae kunamfanya anajisikia vibaya sana, kwa sababu anashindwa kusimama katika nafasi yake ya baba kama baba wengine. Hivyo humfanya Diamond kutokuwa na amani na kujisikia vibaya sana kutokana na kutokuwa karibu na mwanae.
Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho umeweza kuambiwa na Miss Kid They? So ni time yako hiyo hapo ya kuweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia kuweza kufanya ama kuweza kuandika lugha fulani hivi ambayo itaweza kwenda sawa na kila mtu. So hakikisha kwamba unatumia lugha ya kistaarabu sana, ili mradi kila mtu akiona comment yako aweze kushawishiwa na aweze kukufuata ama kukuambia chochote kile kitu. Lakini pia usisahau kusubscribe, kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.